Hapa kwa Mkapa, na kwa Mkapa sisi tushasema fulu shangwe. Kwa Mkapa fulu shangwe kweli. Na tumepania safari hii kwa sababu Yanga tumepanga kuhakikisha lazima tuchukue ubingwa wa Afrika katika kombe la shirikisho na hakuna mtu wa kutuzuia. Tuliwaambia wale wa Tunisia kipindi kile tunaenda kucheza nao kwao. Tuliwaambia tunakwenda Tunisia, tunakwenda kule tunaenda kumtoa Mwarabu kwao. Kuna watu walitubeza kwamba Yanga haiwezi kumtoa Mwarabu kwao. Tukamtoa Mwarabu. Tukarudi hapa tukaja kwenye kombe la shirikisho. Katika kombe la shirikisho tukapambana, tukahakikisha kwamba lazima ili kombe tulichukue kwa sababu huwezi kuchukua klabu bingwa bila kuchukua shirikisho. Ni sawa na mtu hawezi kuzaliwa akaanza kutembea bila kutambaa, lazima uanze kutambaa ndipo baadaye uanze kutembea. Au huwezi kuwa soma sekondari wakati shule ya msingi hujasoma, lazima uanze shule ya msingi baadaye ndio uende kusoma sekondari. Hata kama utasoma masomo ya QT, lakini sekondari tayari umepita. Naona kwa Yanga tulichokifanya tukaona kwamba klabu bingwa kule huku tuache kwanza, tuchukue kwanza kombe la shirikisho. Baada ya kuchukua kombe hili ndio tukachukua lile. Kweli tukaonyesha nia yetu kila mtu aliiona. Tukaanza mechi ya kwanza, tukapoteza, ikawa kama bahati mbaya, tukawa tunaangalia kwanza, tunaangalia kwamba wapi mapungufu yapo. Mechi iliyofuata tumeanza kupata matokeo. Matokeo hayo ambayo tulianza kuyapata, nakumbuka tuliifunga timu kubwa tu ambayo ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati haijawahi kufungwa Afrika Mashariki. TP Mazembe Englebert, timu ya tajiri mkubwa Moise Katumbi pale Kongo. Haijawahi kufungwa ardhi ya Tanzania. Ikija Tanzania imekutana wale makolo ndugu zetu imewabonda. Ikaja tena ikakutana nao tena ikawakunguta tena na wakamchukua na Samatta kipindi hicho. Yanga tukaja tukaangalia mapungufu hayo, tukaangalia kwa na hii dharau haiwezekani. Hao Mazembe anatunyanyasa kila siku. Ngoja tuwaokoe wa Afrika wenzetu, wa Afrika Mashariki, ngoja tuwaokoe Tanzania. Tukaka heshima pale, tukamnyuka goli 3-0, ambako zile tatu tulimlipia kwanza. Simba alipigwa 3 na wale ndugu zetu wale nadhani unaona nikiwataja hapa watakumbuka maumivu. Sisi tukaona sio mbaya, tukawalipia zile tatu, tukampiga 3 ule Mazembe. Baada ya kumpiga 3, mashabiki wote walibaki wameduaa, ile Kongo yote ilibaki imeduaa, China, nchi ya China watu walibaki wameshangaa. Ndio maana kwenye ujio wa juzi katika wachezaji wetu wanaingia wa China wakaona wengi wanapongeza, wanapiga maele style, na sio yule tu, wazungu Uingereza nzima ilisimama kushangaa kwamba hii Yanga hii Yanga hii Yanga inatokea, hii Yanga inatokea, hii Yanga hii ambayo tunajua sisi au nyingine, wanaifuatilia. Ukiingia kwenye peji ya Yanga sasa hivi watu mpaka Cristiano Ronaldo ameifollow, mpaka Lionel Messi ameifollow, kwamba ni tayari ni wenyewe wanaitamani kwanza kuichezea Yanga. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni timu kubwa sana ndani ya Afrika na timu kubwa sana ndani ya dunia kwa ujumla. Kwa hiyo niseme kwamba Jumapili kwa Mkapa fulu shangwe, na sisi tumeshaanza kufanya mazoezi ya kuhakikisha pale kwa Mkapa tunashangilia mwanzo mwisho. Mechi hiyo hatutaenda kutazama mpira, tunakwenda kushangilia mpira. Ule uwanja ukiwa umejaa, tunashangilia mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, tunaimba nyimbo zetu, tunapiga ngoma, si nini, Lizombe, Mligambusa, Chioda, Mganda kutoka kule Luagala kule atakuja hapo. Ukija ngoma wasanii mbalimbali, akina Viwalo Viva, akina Mzee wa Bwaksi, akina Sajei, akina Msaga Sumu, akina diamondplatnumz amesharudi Jangwani, wakina mtu kama Harmonize, Kondeboy Jeshi, wote kasoro msanii mmoja Tutunda Mani hata kuwepo, unaona, lakini hao wengine wote watakuwepo pale kuhakikisha kwamba kuleta shangwe kwa Mkapa ni furu shangwe. Hafu wakati tukiongozwa na afisa habari wetu Ali Kamwe, afisa habari kijana, afisa habari ambaye Mike zilimjalia, na picha kama ile ukiipata sehemu kwa Ahmed Ali, nitachoma vyeti moto. Au ukikuta tu hata kwa Ahmed Ali zimejaa kamera mic kama hizi zilivyonijalia mimi, vyeti vyangu nachoma moto kama utanionyesha hiyo picha. Na kama ipo mwambie hapo vyeti vya udereva.
Vyeti gani?
Sababu mimi ni vyeti vya udereva na vyeti vya ualimu wa udereva, kwa sababu mimi ni mwalimu wa udereva na pia ni dereva mabasi ya kwenda mikoani. Kwa hiyo nitachoma vyote moto hadharani, na pia na cheti cha udereva bora, nilishawahi kushinda udereva bora Tanzania mwaka 2016. Tanzania vyote nitavichoma moto hadharani mbele ya vyombo vya habari.
Vyote unachoma moto. Lakini wewe huna cheti cha uwakili, si ndio?
Cha wakili.
Yaani wewe mambo ya wakili wana sheria wewe huna hayo.
Sawa na sheria, kuna wanasheria wengine wanakuja na ugali kwenye kesi na wanabeba ugali kichwani nini, wanabeba sukari, sio wanasema kwamba ushahidi huyu mtu alikula sukari sio nini na nini, bila kufikiria kwamba sukari inauzwa gharama kubwa kuliko dagaa Mwanza, kuliko dagaa Nyasa, kuliko dagaa Kigoma, kuliko matembele, kuliko ile wanaita sisi Wangoni tunaita linamayau, ambayo yani kwa Kiswahili ni kisamvu. Wakati kinauzwa shilingi 200 tu fungu, wakati mchicha unauza shilingi 500 tu. Ukija ukiangalia sukari inauzwa 3800. 3800 ipi gharama kubwa? Kula ugali na mchicha ambao unauzwa shilingi 500, mafuta kula kipimo kile shilingi 500, jumla 1000. Nyanya moja 100, kitunguu kimoja 100. Ina maana 1200 hiyo hapo. Tayari Ushatengeneza mboga, sukari 3800, ipi gharama kubwa? Anayekula ugali na sukari ni tajiri.
Kwa kijana mkoa hateseki kumbe, kama mama alivyokuwa anazungumza.
Mama kalogwa, nitaka watu mama kalogwa na ndugu zetu wa upande wa pili Simba.
Mama karogwa na nani tena?
Simba ndo amemloga mama Feisal, sio mama Samia, kwa sababu lazima tumkae mkielewa. Ninaposema mama, kuna mama wawili. Kuna mamake Daudi Yanga, na kuna mama rais wa nchi na kuna mama Feisal.
Ama Mama Feisal ndo karogwa.
Sasa mama Feisal ndo kalogwa. Mama Feisal kalogwa na mashabiki wa Simba kwa kushirikiana wote wameenda kampiga jini kipapai, jini mpepesuko, jini lopolopo, wakamloga yule mama, na vile vile wakaenda kumpiga jini wakamloga Feisal mwenyewe jini kivuruge.
Na amerogwa na upande gani?
Feisal kavurugwa kabisa, yani haelewi hadi ile nuru imepotea. Kwa hiyo inabidi kwanza tushirikiane kwa pamoja, Watanzania wenzangu, hasa Wakristo wenzangu, tuhakikishe tunamfuata Feisal, tunampeleka kanisani, tumuombe Feisal. Feisal kalogwa na mashabiki wa Simba. Huo ndio ukweli.
Kwa nini wamemroga? Kwa nini wamemroga?
Wamemloga kwa sababu wanamuonea wivu. Unajua Feisal ni mchezaji mzuri ndani ya bara la Afrika. Feisal kawafunga ndugu zetu Simba mfululizo. Feisal kawafunga Ruvu Shooting kila wanapokutana na Yanga. Kafuatia hiyo rekodi utaipata. Kila Ruvu Shooting wanapocheza na Yanga, Feisal kafunga goli. Feisal kawafunga Tanzania Prison. Feisal kawafunga Simba kila anapokutana nao kuna
Hawaja na haja kumpiga ndumba Mayele, si ndio?
Mayele alogeki baba yule Mkongomani. Yaani Mayele uweze kumloga. Sawa, yule Mkongomani kajipanga, ndio maana kwanza kifuani kwake kitu kama hiki huwezi kukikosa mara kwa mara, yani yule kajipanga, Mwenyezi Mungu anamlinda sana. Kwa hiyo niseme tu hata Feisal inabidi sasa tumuingize kwenye maombi, tumuombee kwa sababu Simba amemloga, tuhakikisha anarudi katika hali yake ya kawaida. Ndugu zetu wabaya sana. Ninaposema Simba wachawi na ushahidi. Ushahidi huo nadhani mliona wa South Africa waliwasha moto, wenyewe wanajua, na Simba katika uchawi wao wakarudi kinyume nyume reverse reverse pale katika mechi ya walipocheza pale Taifa wamefungiwa, na katika hiyo Gadiel alifungiwa kipindi kile kule Mbeya kule kuna vitu tena alifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa akirudi rudia, hilo ndo kosa kubwa zaidi. Kwa hiyo Simba ndo amemloga Feisal pamoja na mamake Feisal, hilo ndo kubwa zaidi.
Kijana akirudi mnampokea?
Pale ni nyumbani, pale sio yeye tu, ndio maana Diamondplatnumz karudi na wiki ya mwananchi mwaka huu niwaambie, tutaweka kitu ambacho hamtawahi kutegemea. Hivi ushawahi kuona nyimbo mara ya mwisho kuona Harmonize na Diamond wameimba pamoja?
Kumbuki.
Utakutana naye nyimbo ya Yanga mpya, safari ambayo utakuta Diamond yupo, Harmonize yupo, unakuta Zuchu yupo, ukija Nandy yupo, Viwalo Viva yupo, Mzee wa Box yupo, Sajei yupo, wote wale wapo, na Msaga Sumu yupo, Alikiba yupo, wote masuperstar wote unawajua, kasoro mtu mmoja tu, msanii mmoja tu, Tundamani.
Alikiba, Alikiba. Nani? Kwa nini?
Yule bado kidogo.
Daudi, wewe ni mtoto. Kwa kauli ambayo mama yake Feisal Salum amezungumza, tumia kama utoto wako, mwambie neno lolote ambalo si neno baya kwa kile ambacho yeye amekiongea kwamba mwanawe ameteseka. Ongea kama mtoto.
Mimi siwezi kusema neno baya kwa mama, kwa sababu mama zetu wametuzaa, lazima tuheshimu baba na mama. Na katika amri 4 ya Mungu inasema kwamba uheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Sasa na usimtamkie maneno mabaya mzazi yeyote ambaye amekuzidi umri. Yule mama amekosea sawa, lakini mimi niwaombe mashabiki wa Yanga wenzangu tusimtukane, tusimjibu vibaya kwenye mitandao. Mama kalogwa kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo ninachoomba mimi Mama Feisal, naamini unatazama hapo ulipo, tafuta kanisa popote lilipo, kanisa Katoliki, kanisa takatifu duniani, uweze kupata maombi mazuri, waweze kukuondolea katika shetani ambao wamekuloga ndugu zetu wa Simba, kwa sababu Feisal angekuwa anateseka asinge nawili kama vile, asingekuwa anatembelea ndinga kali vile hali ya nini. Naona kwa sababu wamemloga watu wa Simba na vipesa kidogo wamemchanganya kidogo, kumvuruga, kumtajia ahadi za uongo, wakaongeza sifuri mbele kama walivyosema bilioni 20 hewa. Wamemdanganya mama kwamba sio tutakupa nini, tutakupa nini ili Feisal aje kucheza upande wao wa Simba, lakini kitu ambacho si kweli. Mama wale wanakudanganya. Ni kuombe tu siku nyingine ukikutana na media kama hivi, ni bora ukazikimbia au ukasema bwana jamani, mimi sina la kuzungumza. Hizi media tuachie sisi ambako ni tunajua jinsi ya kupambana nazo na tunajua nini ambacho kinafanyika ndani ya dunia hii. Mama kapigishwa shoti na ile shoti imekubali na ile mzigo umetembea kila sehemu, umetrendi, watu wameona pale. Kwa hiyo ile pale lengo la mwandishi limeshatimia. Na sasa mama ndio inabidi ujifunze. Naamini watu washamwambia, kama hawajakwambia ndo mama nakwambia. Wenzele shoti ndo wanatafutaga shoti hizo, watu wanakutana nazo sana, wanalia kila siku, wanatamani ardhi ipasuke, wazame, wapotee. Mara kwa mara inatokea. Hata mimi kuna siku moja itakunikuta, lakini nikaikwepa kinamna fulani ambayo haikunikuta. Kwa hiyo mama, niseme tu kwamba siku nyingine kukutana na Mike, wewe ni bora uzikimbie, lakini usio wanaongea Kitu ambacho bado huna uhakika nacho na usiongee kwa jaziba. Ndio maana hata sisi tukifungwa, sawa, hata sisi ikitokea tumefungwa mechi, huwa muda mwingine tunazikimbia maiki kwa sababu unakuta una hasira. Usitoe maamuzi ukiwa na hasira. Ukitoa maamuzi ukiwa na hasira, utaongea neno ambalo nje ya mada utakuja kulijutia. Unasema hivi ni mimi kweli? Sasa mama Feisal anajutia. Niseme tu mama tutokeze hadharani aombe kwanza msamaha kwa mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga kwa ujumla. Na vile vile yeye mwenyewe atafute kanisa takatifu Katoliki lilipo waweze kumwombea arudi katika hali yake ya kawaida. Niombe mashabiki, ukikutana na habari kama hii hakikisha una follow, kwa sababu hizi mic unaziona hapa ndo TV namba 1 ndani ya bara la Afrika ambazo zinafuatiliwa kwa wingi zaidi. Na ukitaka kupata habari za Yanga kwa ukaribu na habari za michezo kwa ukaribu kuhusiana na timu ya taifa na habari zozote zinazohusiana na tetesi za usajili kwamba swala la Feisal limeishaje, limekwendaje, follow katika page zao Instagram. Ukishindwa nenda Daud Yanga Instagram. Nimemaliza, asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.